Tumewatuma kwenda kusimamia matawi ambayo yamefunguliwa mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Hebu niombe watumishi wa Mungu sasa, mpite hapa mbele pamoja na wake zenu. Wanapofika, makofi kwa Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Mtu mmoja anasema hiyo suti ya Tryphon imechomoka ni kama watu hao wamekuwako hapa kanisani kwa muda wa miaka ya kutosha, na baadaye walisikia wito ndani yao, na sisi kama kanisa tuliwabariki kwamba waende kusimamia kazi. Na sasa niombe maiki, tampa kila mmoja atasema yeye ni nani, anatumika wapi na mambo yanaendeleaje huko.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Ya mbarikiwe sana. Mimi jina langu naitwa Tryphon ya Deodatus. Niko pale Mungura karibu na lile godauni kubwa la Mzee Chiza pale karibu na maeneo ambapo kuna uwazi wanapopenda mara nyingi kusimama trafiki. Kanisa linalochunga lipo maeneo hayo kwa juu yake kidogo. Niko pamoja na my wife huyo hapa anapendeza. Mungu awabariki sana. Karibu mama.
My wife wake utasema na jina la kanisa. Amekumbuka my wife akasahau jina la kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawapenda. Kwa majina yangu naitwa Justina Tryphon. Tuko mahali hapo Mungula tunamtumikia Mungu, panaitwa Betheli. Karibuni sana hapo Betheli, tunawapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Amen. Binafsi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini tangu nimeingia humu kanisani nimebarikiwa sana nilipoona watoto wangu wa Sunday school wengine wananizidi maumbo, wamekuwa mabauza. Na bwana watoto wa Sunday school tena wafundisha Sunday school wasimame tupungiane mikono namna hii. Jamani, makofi kwa Yesu.
Wote hao ni Sunday school ya Amon. Hem, simameni tena na mimi niwaone. He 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 he. Haya, kila mmoja andae 5,000 5,000 hapa ya Amon. Karibu.
Amen. Basi namshukuru Mungu, tuko pale Mbulu. Kanisa inaitwa Beroya. Karibuni sana Beroya na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angelina Kahange. Tuko pale Beroya Mbulu. Watu wa Mbulu, karibuni Beroya. Tunamuona Mungu mahali pale. Karibuni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono kama nayo furaha. Amen. Jina langu naitwa Gervas Lazaro. Niko pale Mungura FPCT Uvuvio. Mungura upande wa juu, shule ya msingi kwa mbele kidogo. Tunaendelea kumtumikia Mungu na tunamuona Mungu. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Tupungiane mikono. Majina yangu naitwa Esther Gervasi. Tuko pale Mhungula Uvuvio. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Kwa wale mabachela msifikiri ni binti, mama mchungaji. Hiyo zingatia sana, itakusaidia baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Mwokozi. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu James Mahene. Ninachunga kanisa la FPCT Betheli, kanisa la mahali la Bethania. Kule mambo ni moto. Na kwa sababu hiyo ninawakaribisheni sana Betheli na Mungu awabariki.
Pendo James. Tunawakaribisha kanisani Betheli. Karibuni Betheli.
Wapi Mama Mahene? Jamani, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Tunajisikia furaha sana tunaposikia kazi ya Mungu inaendelea huko na huko na mnafanya vizuri. Na mwaka huu tulikuwa kufungua tawi moja ambalo alikuwa alisimamia Obedi Libisa. Tumeongea na watu wa Sinai mwanzoni mwa wakati mwezi wa sita, mwezi wa saba. Mwezi wa saba pale tutamfungulia. Lakini pia tuna mwinjilisti mwingine toka hapa kanisani, tamsema jina lake rasmi baada ya kuwa tumepitisha halmashauri, naye pia mwaka kesho tunafikiri kumfungulia. Na wale wote ambao nasikia wito wa kuleta mamilioni kwa Yesu Kristo, fika ofisi ya mchungaji na tutafurahi sana kukutenga kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Mtu mmoja aseme amina. Kanisa la Shalom wana zawadi ndogo sana. Haifanani na utumishi ambao umeufanya, lakini angalau kusema asante kwenu kwa kile ambacho mmekifanya. Tuna bahasha hapa ambazo zimeandaliwa na kanisa. Kuna bahasha ambazo zimeandaliwa na kanisa. Niombe wa mama, watumishi wanapomaliza tayari muwe nyuma yao hapo, muda wetu sio rafiki. Watumishi msiende, wanapomaliza hapa tunachukua picha ya pamoja, alafu ndipo mwende kukaa. Wakati wa mama tuwe kwenye ngazi pale.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi hawa wa Mungu. Niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa UWW kwa niaba ya wanawake wote. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anawatumia watumishi wake kwa ajili ya kazi yake. Tumeleta zawadi hii ndogo kwa ajili yao waweze kuipokea kama ukumbusho wetu kwao, na tunaendelea kuwaombea kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana wamama. Makofi kwao tafadhali. Watumishi, tunaweza tukarudi kwenye viti vyetu, tuwasindikize kwa mziki mzuri. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi.
Na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.